Kule kwa Madunduka hajai kucheza kwenye kiwango hiki ambacho amekicheza leo. Alafu kaeni mtambue kwamba Nungunungu hakucheza mechi takriban hata sita hapa nyuma. Yaani zile sio mechi fitness mnazozizungumza, sijui takataka gani, wala alikuana na wala huo mpango wa kucheza na Mamelodi hakuwa nao, ila mwamba akapewa mechi na kaifanya shughuli. Pale ambapo tumewaambieni mkisikia Suma sema Pacome sio ameumia, sijui Aucho achezi, sijui nani achezi, sio kwa Yanga. Yaani Yanga wanaweza wakaumia wale wote, hata wale hawa. Tukisema lile dege lisiwahusu wabaki, tukachukua under 20 tukaongezeka labda mwanangu Fumau au tuchukue na hata Yanga Princess twende nao.
Mamelodi ya
Wale Mamelodi hawafungi tena goli kwa Yanga. Hawawezi kutufunga.
Nikwambie, Jonas Gerard Mkude leo alikuwa anacheza na kiungo bora mmoja ambaye amesumbua AFCON.
Nataka kuhakikishia Nungunungu
Hapa namzungumzia Mokoena. Jonas Mkude anawaka katikati, anazima mali, anatuliza moja, anatoa.
chuma
We have a good player my brother. Sisi hao
hapo, sisi ndo wajeuri kweli kweli. Yani sisi
sasa leo tumecheza no ya Okwasi Atohola, no Khalid Aucho Shekhe, no Pacome Zouzoua.
no problem, no problem.
Kama wangekuwepo wallahi Mamelodi alikuwa anakufa goli tatu.
Lakini wazee mnazungumza hivyo, kipindi cha kwanza ball position wanayo Mamelodi. Kipindi cha pili hivyo hivyo.
Kaka, hii ni robo finali na kila mechi ina game plan yake.
Ndio.
Game plan ya leo hawa wamekuja, nyinyi mmewasifia sana, tumekaa tumewaangalia kwanza dakika za kwanza tuwaone huo ubora wao uko wapi. Kuwachungulia, wanasubiri kupiga penetration pasi moja kutoka katikati ya kiungo, yani golikipa akianzisha kile kikota, yani kujisifia kote, kumbe anasubiri apige pasi ya kwanza, ya pili ipigishwe pasi katikati, ikienda ndo iwe na madhara. Wanaume tumeangalia nungunungu Mudasiri, kaeni pale, zimeni zile pasi za katikati. Yaani control ya kwanza ya pili, wanaume wawili mmefika, mnachukua mali, mnaanza nyinyi. Tunacheza taratibu kama hatutaki. Kaka, clear chance ya Clement Mzize.
Kipa
Ndio. Wallahi nakuapia. Yaani Sweka angekuwa mkatili, maanake huyu Sweka wetu sio mkatili sana, yani anakuwa anawaonea huruma, yani ana huruma sana.
sio mkatili.
Yaani akiacha huruma awe mkatili na roho mbaya. Mzize ni bonge moja la sweka Afrika nzima hii, hakuna wa kumsogelea, hakuna wa kumsogelea.
Lakini godi pale kumsifia kipa nani?
Anajua kujiposition, anajua kukaa kwenye nafasi, anajua namna gani aumane na mabeki wakubwa, na anajua kunyang'anya mipira kama mshambuliaji. Kaka, nakwambia mimi Clement Mzize akiwa mkatili, mkatili kabisa katika masweka wakatili, ataingia kambani magoli mengi sana Afrika hii.
Ibrahimu Abdullah, Ibra Baka. Mbona Fumau tena umesikitika?
Shaurila, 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 shaurila.
Shekhe wao Shalulile sijui niliwaambia wachambuzi wakati mnachambua angalieni, msichambue kwa kuona uwezo wa mtu mmoja kwa timu moja.
Toa data huku na huku.
Wachambuzi walivyochambua wamechambua uwezo wa Mamelodi na wakausahau uwezo wa Yanga.
Sasa
Shalulile leo on target ipi amepiga?
Sio on target. Yaani kafanywa hesabu kama kafukuzwa wizi.
Achana na Shalulile, wachezaji wote wa Mamelodi
watamuelewa semaji wetu Ally Kamwe alivyosema,
Kafanywa hesabu kama kafukuzwa
walivyocheza
wachezaji saba
wizi.
hivi. Wewe ulikuwa unamwangalia kocha wa Mamelodi, umwangalia kocha wa Mamelodi anawainua wachezaji, wametifua uwanja goli la huku.
wanaenda kuhama katika kikosi cha Mamelodi.